The book of Genesis chapter 22. The book of Genesis chapter 22. Oh, kaeni chini, mimi nasahau. Nakumbuka kila kitu. Amen. Kaeni chini. Yaani umekaa bila kupewa. Karibuni sana. Tukae chini. Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo 22. The book of Genesis chapter 22. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani ananitesa, nitajipa roho, kwani Kristo ameona unyonge wangu, alikufa kwa ajili yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Neema, neema rohoni, nina neema rohoni mwangu. Furaha, furaha rohoni, nafurahi rohoni mwangu. Amani, amani rohoni, nina amani rohoni mwangu. Haleluya.
Amen.
Amani ya Yesu Kristo ukionja, jamani, utatembea ukiwa na amani tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakikorogeka na stress, wewe uko na amani ya Mungu. Amen.
Amen.
Usalama ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapter 22, the book of Genesis, from verse 1 to verse 19. And now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham, he said, Here I am. Then he said, Take now your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. Abraham rose early in the morning and saddled his donkey and took two of his young men with him and Isaac his son. And he split the wood for the burnt offering and arose and went to the place of which God had told him. Then on the third day, Abraham lifted his eyes and saw the place far off. Abraham said to his young men, Stay here with the donkey and lamb, and I will go yonder and worship, and we will come back to you. So Abraham took the wood of the burnt offering and laid it on Isaac his son. And he took the fire in his hand and a knife, and the two of them went together. Verse 7. But Isaac spoke to Abraham his father and said, My father. He said, Here I am, my son. Then he said, Look, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? And Abraham said, My son, God will provide for himself the lamb for a burnt offering. So the two of them went together. Then they came to a place of which God had told him. And Abraham built an altar there and placed the wood in order. And he bound Isaac his son and laid him on the altar upon the wood. And Abraham stretched out his hand and took the knife to slay his son.
But the angel of the Lord called to him from heaven and said, "Abraham, Abraham." So he said, "Here I am." And he said, "Do not lay your hand on the ram or do anything to him. For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son, for me." Then Abraham lifted his eyes and looked, and there behind him was a ram caught in a thicket by its horn. So Abraham went and he took the ram and offered it for a burnt offering instead of his son. And Abraham called the place of the name of the place, "The Lord will provide," as it is said to this day, "In the mouth of the Lord it shall be provided." Verse 20. Then the angel of the Lord called to Abraham a second time out of heaven and said, "Myself I have sworn, says the Lord, because you have done this thing and have not withheld your son, your only son. Blessing I will bless you, and to multiply I will multiply your descendants as the stars of the heaven and as the sand which is on the seashores. And your descendants shall possess the gates of their enemies. In your seed all the nations of the earth shall be blessed, because you have obeyed my voice." So Abraham returned to his young men, and they rose and went together to Beersheba, and Abraham dwelt in Beersheba. Amen.
Amen.
Ni tamu. Amen.
Amen.
Ni tamu nini? Habari za Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema wakati mwingine na wakati ni mwingi ambao Mungu akinipa ujumbe wake ananifundisha zaidi ndani. Amen.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anamuuliza maswali, ziko wapi hizi? Wakati niko na hiyo swali, Mungu atanipea kifungu ambacho kinahusiana na hiyo ambayo niko kwa moyo wangu. Amen. Mungu akamwambia Abrahamu, huu ni ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo tu ambao amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mimi sijifundishi wala siamki na kusema nafundisha mahali fulani. Mungu unipatia mahali kifungu, message yake yeye unipatia. Sijui kuhubiri bila kupewa message na Mungu. Amen.
Amen.
Sijui. Mungu amenifundisha kunipatia na kila siku ananipatia na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanifundisha kuhusu kifungu cha 22 katika kitabu cha Mwanzo, akanifundisha habari za mtu ambaye alikuwa Abrahamu na imani yake kwa Mungu. Amen.
Amen.
Abraham was faithful to God. Sana. Sana. Amen.
Amen.
Umwaminifu kwa Mungu kiwango gani? Pale Mungu wako umwaminifu kwa huyo Mungu kiwango gani? Kumbuka tangu mwanzo, hiyo kitabu cha Mwanzo, Mungu alimtokea Abrahamu na akamwambia kwamba jamani, toka katika nchi yako nenda. Na Abrahamu hakugeukia Mungu na kumuuliza naenda wapi? Alimtii na alipomwambia toka katika nchi ya baba zako Harani, toka enda katika nchi ambayo nitakuonyesha mimi Mungu. Amen.
Amen.
Mungu akikuita na akuambie hebu toka, je, uko tayari kusikia na kutii na kufanya vile amekuambia? Mimi hapa niko tayari. Nani ambaye ako tayari kama mimi? Amen.
Amen.
Mimi nishaitwa na Mungu na ni ukweli nishatoka, na mimi yangu ni kumsikia, kumtii yeye na kufata na kufanya kile anachoniambia mimi. Amen. Mimi huwa siangalii nyuma wala siulizi ninaenda wapi.
Amen.
Ndio Mungu amekuja na ameniita. Aliponiita aliniambia kwamba mwanangu, wewe nisikie mimi Mungu, nitii tu. Amen.
Amen.
Nimekuwa nikimtii Mungu kiwango kikubwa, hata kwa ile ambayo jamani sijayaona. Mungu Amenionyesha mambo yake makubwa na makuu, na ndipo wanasema heri ajuaye aendako. Bwana Yesu asifiwe. Heri ambaye Mungu amemfunulia na amemuonyesha aendako kuliko yule ambaye anatembea katikati ya giza kuu. Jamani, amen. Heri ambaye anajua aendako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, turudi hapa kwanza. Amen. Turudi hapa. Hicho kifungu cha 22. Mungu akawa akanena na Abrahamu ambaye alikuwa ni rafiki yake Mungu. Amen. Na Mungu hakuwa anamficha Abrahamu chochote, sababu alikuwa zaidi kwa Mungu, alikuwa rafiki yake. Amen. Mungu akamtokea Abrahamu na akamwambia hivi, sikia Abrahamu, God always huwa anasema ya kwamba God will test your faith kila wakati, lazima atatest faith yako vile umemwamini. Mungu atapima kiwango chako cha imani, sikudanganya. Mimi Mungu amenipima kiwango gani? Mara mingi. Amen. Unamwamini Mungu kiwango gani madhabahuni pake? Atakupima. Amen. Na kila nyinyi mtu wa ulimwengu atasema hivi, mtaona hivi mseme hakuna kitu hapa, imekuwa ni giza. Kwangu mimi hiyo huwa ni ngazi. Amen. Na mara nikikanyanga nikimaliza hiyo mbele inakuanga ni promotion kiroho. Amen. Ngoja. Nikasema hivi, jamani, mkiniangalia mimi nimevaa mavazi mangapi? Sijipatii jamani, mimi sijipatii, ukweli ndio hiyo. Kiwango hiki, kwa nini hii? Hii langu ni basi ya tano tangia Yesu alinipa madhabahu. Namba 5. Hii, amen. Sijajipatia. Kila basi kiwango chake, kila basi kiwango chake. Mungu je, amekutesti ya kwanza kweli kabisa, ya pili ukweli, ya tatu kweli, lakini ya tatu ilikuwa ngumu. Hiyo ile nguo nilivaa ile ya blue, we ndio nikuje kupata hiyo basi, nilipitia vizuri. Sitaenda huko. Wewe unapitia mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakujaribu imani yako kwake tu madhabahuni pake, sikudanganyi. Lazima Mungu atakujaribu aone, je, unamwamini kwa haya madhabahu kiwango gani? Amen. Alafu sikia kiwango, atakupandisha kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamtokea Abrahamu, na hapa Mungu alitaka kujua imani ya Abrahamu. Je, Abrahamu umemwamini Mungu kiwango gani? Na Mungu akajileta mwenyewe na akamwambia hivi, Abrahamu, sikia, chukua mwana wako huyo tu Isaka wa pekee ambayo nilikuahidi mimi Mungu, na nikatimiza hiyo ahadi yangu kwako, nikakupatia mwana wa kiume na ukamuita vizuri vile nilivyokuambia Isaka. Amen. Sasa mchukue, enda ambapo nitakuonyesha mimi Mungu, nitolee mimi sadaka. Abrahamu, wewe wamwamini Mungu kiwango gani? Amen. Abrahamu alijua tangia mwanzo ya kwamba Isaka si mtoto wake yeye Abrahamu na Sara. Isaka alikuwa ni mtoto wa Mungu, promised son. Amen. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu ya kwamba nitakupa mimi mwana wa kiume na utamuita Isaka. Amen. Huyu sio kwa bidii ya Abrahamu. Kama ingekuwa bidii yake akiwa ujana wake, mbona hakupata mtoto? Kama ni bidii yake na mkeo yake Sara, kwa nini hawakupata mtoto tangia ujana wao mpaka hapa wamekuwa wazee? Nyanya Sara, Abrahamu mzee kabisa, lakini bado ukweli ni kwamba Mungu bado aliwaahidi na wakangojea, wakangoja, wanazidi kungoja, hapa wamezeeka na bado hawajapata. Ingekuwa ni bidii ya mume na mke, si wangezaa, Lakini hapana, ile ahadi ya Mungu alimwambia nitakupa. Hebu sikia Mungu akikwambia ya kwamba nitakupa kwa madhabahu yake. Jamani, ni hivyo. Mbingu, Mungu kinywa chake sio cha mwanadamu aseme alafu huko mbele mbele angeuze aseme a simpatii. Ikiwa mbingu ishapitisha, jamani, ishapitisha. Hizo baraka ni zako.
Amen.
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 Milele. Hakuna kitakachozuia. Wewe kaa tu mahali Mungu wako. Kaa tu kwenye madhabahu, atakuwa anakuonyesha tu moja baada ya nyingine.
Amen.
Usione kwa macho yako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu akawa ni mzee na hana mwana, na Mungu alishamwahidi. Abrahamu wakati alikuja akapata huyu mtoto na mke wake Sara. Jamani, wako katika uzeeni wao. Amen.
Amen.
Lakini Abrahamu alijua ya kwamba Isaka sio mtoto wake yeye na mke wake Sara. Huyu ni mtoto ambaye ni wa ahadi. Promised son by God. Amen.
Amen.
Na Mungu akakuja hapa. Wapa wamepata mtoto katika uzee wao, hawataki kuacha huyu mtoto, si ni wazee na wamepata ule mtoto ambaye Mungu aliwaahidi, hawataki kumwacha, si lazima walimpenda. Lakini sikia, Mungu anamtokea tena Abrahamu, na kwa sababu rafiki yake Mungu Abrahamu walikuwa ananena na yeye hivi kama hivi, tuongee. Amen, tuongee.
Amen.
Wakinena, Mungu akamtokea Abrahamu na akamwambia hivi, Abrahamu, toka nenda kwa mlima ambapo nitakuonyesha mimi Mungu, unitolee mimi mtoto huyu mtoto kama sadaka dhabihu. Wangapi watakubali hiyo? Wengine watasema haiwezekani. Ukweli. Lakini Abrahamu alikuwa amejua ya kwamba ikiwa wewe Mungu si uliniahidi mtoto wa kiume Isaka na umenipatia mimi katika umri wangu wa uzee, jamani, umemuitisha tena, nitakupatia tena tu. Haikuwa ni mtoto wake Abrahamu, ilikuwa ni mtoto wa ahadi, mtoto wa Mungu. Amen, Isaka. Na hapa Mungu akamtokea na akamwambia, nitolee mimi dhabihu huyu mtoto, huyo mtoto, huyo kijana Isaka. Abrahamu yake ni kusikia na kutii. Wakati Mungu unafika, wakati mwingine ukifika, Mungu akwambie, je, jamani, nitolee mimi dhabihu ya hiyo, the best you have. Wangapi watatoa? Wachache sana. Wengine wanasema hiyo haiwezekani. Hautajipatia, haukukuwa nayo kwa wakati mmoja. Mungu alikupatia. Jamani, hebu mupatie hiyo, alafu uone kingine, kiwango kingine, baraka zingine nyingi, kitu vingine vipya vikubwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nimeyaona machoni pangu, macho haya yameona.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu alipomwambia Abrahamu, toka na uende katika ile milima ambapo nitakuonyesha, ukamtolee mimi dhabihu mwanao wa pekee ambaye unampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then he said, verse 2, then he said, take now your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. Amen.
Amen.
Alijua, si Mungu anajua moyo wa Abrahamu na Sarai mkewe. Si alijua kwamba wampenda huyo mtoto kabisa. Amen. Na hapa anamwambia kwamba chukua huyo mtoto, enda kule kwa ule mlima ambaye atakuonyesha, itolee dhabihu huyo mtoto, mchinje, nipatie yeye kama dhabihu.
Amen.
Jamani, faith, your faith to God. God will test your faith. He has to test your faith if he knows you. Amen.
Amen.
Mungu kama anakujua, si kudanganya, atakujaribu. Na wengi hapo ndio huanguka mtihani vizuri flat kabisa, anapata zero. Na alikuwa mzuri. Na hapa wakati test ama mtihani wa Mungu anakupatia, hautajua kama ni mtihani. Amen.
Amen.
Huenda hautajua huo ni mtihani ambaye Mungu amekuwekea, utaanguka tu. Si wengi huwa wanaanguka mtihani, lakini kwa sababu Mungu ni wa huruma nyingi, jamani, ukijua ushaanguka mbele mbele huko utajua ni Mungu.
Rudia tena, mwambie, Mungu nisamehe. Na Mungu kama amejawa na huruma atakusamehe tu. Amen. Atakusamehe tu. Ni vyema na ni vizuri tujue wakati ambapo Mungu anatuachilia test, anatuwekea mitihani iko. Bwana asifiwe. Mitihani iko na haijawahi kosa kukua. Bwana asifiwe. Akamwambia Abrahamu, nitolee mwanao pekee umpendaye Isaka. Abrahamu akasikia na akaandaa kuni na akachukua mtoto wake na akamwambia hivi, hebu twende tukamtolee Mungu dhabihu. Isaka akasikia na akatii, akamchukua kisu na akachukua kila kitu na kamba ya kumfunga mwanao. Amen. Na wakatoka wakaelekea, wakaenda kwa siku 3. Abrahamu akatazama na akaonyeshwa na Mungu pale ambapo anatamani kwa ule mlima ambapo anatamani aende hapo amtolee dhabihu ule mtoto wake. Amen. Abrahamu alikuwa na vijana wake ambao walikuwa wamebeba hizi vitu. Walipofika pale na akaonyeshwa na Mungu ni pale katika ule mlima, akawaambia kaeni hapa, naenda kutoa dhabihu narudi. Alimwambia we to verse 6. Verse 5. And Abraham said to his young men, stay here with the donkey and the lamb, and I will go yonder and worship, and we shall come back to you. Hataki huyu kijana ajue anaenda kurudi peke yake. Wameamini Mungu kiwango gani? Amen. Wakatoka wakaenda akiwa na Isaka mwanawe. Na walipotoka wakipanda wakienda kule wakielekea kule mlima, kijana wake akamuuliza swali, baba, tunaenda kwa ule mlima kutoa dhabihu, sadaka ya kuteketezwa. Ndio. Sasa tumebeba kuni, tuko na kila kitu, lakini hakuna mwanakondoo wa kumchinjia Mungu, kumtolea Mungu dhabihu. Huyu mtoto anaongea hivi ajue hakujua ya kwamba yeye ndiye anaenda kufanya nini? Kupeanwa, kuchinjwa na kupeanwa kama kondoo, kama sadaka kwa Mungu ya kuteketezwa. Hakujua. Amen. Na alimuuliza babake, Innocent, iko wapi hiyo kondoo? Iko wapi? Baba yake akamwambia hivi yule mtoto wake, Mungu atajitwalia mwenyewe. Amen. Mungu atafanya nini? Atajitwalia, ama Mungu ataleta mwenyewe. Amen. Wakatoka na wakaenda na wakafika. Huyu mtoto anangojea huyu Mungu alilete kondoo huko. Itatoka wapi? Na huko ni kwa mlima. Na wakafika. Na Abrahamu akatengeneza madhabahu, akajenga madhabahu vizuri. Amen. Na alipojenga madhabahu, akamchukua mtoto wake huyo huyo, akamfunga miguu na akamfunga mikono na akamlaza kwa yale madhabahu juu. Jamani, yule mtoto hapo alikuwa anatetemeka, Abrahamu anatetemeka, anashindwa. Na Abrahamu kwa sababu anajua, jamani, kama ni wako ulinipatia katika uzeeni wangu, umeniambia mimi Abrahamu, Mungu wangu, nikutolee tena kama dhabihu na mtoa tu, nitakusikia. Si wangu mimi Abrahamu, ni wako, uliniambia utanipa, ukanipatia. Sasa unataka nikupatie, si ni sawa? Amen. Wamwamini Mungu kiwango gani? Amen. Kiwango gani? Abraham's faith was tested by God. And God confirmed that Abraham was so faithful to him. Amen. He confirmed it that very day. Amen. Akamwambia. Akamfunga mwanawe. Na alipoinua ile kisu tayari aweze kutoa mtoto wake dhabihu pale kwa yale madhabahu. Na hapo hapo sauti ya Mungu ikamwita Abrahamu na akamwambia, Abrahamu, Abrahamu, usimchinje mwana wako. Amen.
Amen.
Usije Chochote mwanao. Katikati ya huu uchungu ambao unasikia kutoa, Mungu mwenyewe akamwita na akamwambia hivi, usimchinje mwanao. Jamani Abrahamu, usimguze mwana wako. Amen. Abrahamu akaachilia ile kisu chini, na alipoachilia chini akamfungua mtoto wake, na Mungu akamwambia Abrahamu, hebu tazama hapo nyuma yake, si walikuwako hapa kwa msitu na hakukuwa na chochote. Mungu alitoa huko mbuzi mwanakondoo mzuri ambaye amenona, akawa ako tu hapo nyuma yake, na akamwambia hivi Abrahamu, hebu tazama kando yake tu. Akageuka akaona mwanakondoo mzuri. Amen. Na Mungu akamwambia ya kwamba nitolee huyo kama dhabihu. Kweli Abrahamu, nimejua ya kwamba unaniamini Mungu. Amen.
Amen.
Mungu anaweza akakupitisha mapito makali na mapigo makali, ajaribu imani yako kwake. Jamani, wanasema mwamini Mungu kwa vitu ambavyo ukweli macho yako yameona na ukweli kwa yale macho yako bado hayajaona. Amen. Mwamini Mungu kwa hiyo tu, sababu ahadi za Mungu hajawahi danganya wala hajawahi nena na arudi ageuze, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wanasema heri ambaye umefika mahali Mungu wako kwa madhabahu yake na Mungu amekupatia kibali. Kibali kitabakia chako tu jamani, hakuna mtu atamoja kibali. Amen. Huenda sasa hivi haukioni machoni pako, lakini sikia, kama Mungu alikupa, alikupa. Haleluya! Lazima kishapeana na Mungu, mbingu imeachilia hizo baraka. Jamani, mara ngapi Mungu amebariki nyinyi kwa hiyo madhabahu? Mara ngapi? Mara nyingi tu. Amen. Mpaka leo hii Mungu ameachilia neema yake, wingu ya neema, na ikajaa uwanja mzima na imejaa madhabahu na inajaa kila mtu hapa, neema yake. Na tukiendelea, Mungu bado akaachilia damu yake kwa kila mtu, imefunika kila mtu, kila mtu, kila mtu ambao wanajipatanisha na madhabahu haya, heri wao tu. Amen. Heri wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu anasema hivi, pale Mungu wako anatenda mwenyewe kwa nguvu zake apendavyo yeye, na mapenzi ya Yesu Kristo ni mazuri, mipango ya Mungu kwetu ni kuu, ni vitu vikubwa na vikuu. Amen. Kwa sababu kwa Mungu hakuna vitu vidogo vidogo. Unaelewa? Wewe utapata neema ya Mungu wapi? Haipatikani ovyo ovyo. Amen. Haipatikani ovyo ovyo. Ukweli ndio huo. Sababu Mungu hakai popote pale, na akikuneemisha, jamani, amekuneemisha. Macho yako huenda yasione hiyo neema, macho yako huenda useme ya kwamba mimi sielewi maisha yangu, lakini wewe ukitaka kuelewa utaelewa, ukitaka kuona hiyo neema utaiona tu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ikiwa iko iko. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hivi, usije ukamchinja mwanao, jamani, nitolee hiyo huyo mwanakondoo. Na Abrahamu akamchukua na akamtolea Mungu, na papo mahali akapaita vipi? Akapaita Mungu atajitwalia, or God will provide. Amen. Unapitia mapito mangapi gani jamani, ambayo unaweza uwe unakaa na kusema jamani, hii si yangu, nimesukumwa sana, kile ambacho kinaendelea na maisha yangu hata mimi mwenyewe sikielewi. Wewe uelewi, kwa nini usielewe? Ukitaka kuelewa utaelewa. Amen. Ukitaka tu kuelewa utaelewa. Wewe unasema hivi, ukipata mali Mungu wako, mimina moyo wako mbele zake wote, usimfiche, sababu hafichiki. Amen. Anajua ile ya ndani kwako, ile ya siri. Hiyo ndio Mungu jua, hiyo ndio sema, hiyo ndio suluhisho. Kinywa hiki kinanena yale ambayo watu masikio ya watu inataka kusikia, lakini roho yako inafungia yale ambayo Mwanadamu hautaki mwanadamu asikie, wala wewe peke yako ndio unajua, Mungu anajua, na labda shetani anajua. Kweli? Lakini je, nani ambaye atakusaidia? Umewekwa katika hiyo hali na huyo hizo nguvu za giza. Mungu si anajua, na umekifika mahali yako, si yeye anatamani akuondolee hicho kidonda kipone. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kidonda kipone mahali yako tu. Na nikasema akai popote, ukweli. Mungu akai popote pale, wala anena yoyote yule. Amen.
Amen.
Alipomwambia kwamba Abrahamu, jamani, nitolee dhabihu mwanao, na akaweza kumtoa. Akaweza kuwa akapewa pale mwanakondoo na akaweza kumtoa kama dhabihu kwa Mungu. Amen.
Amen.
Verse 12. And he said, do not lay tumesoma. Then Abraham, verse 13. Then Abraham lifted his eyes and looked, and there behind him was a ram caught in the thicket by its horn. So Abraham went and took the ram and offered it up for a burnt offering instead of his son. And Abraham called the name of the place the Lord will provide, as it is said to be called today. Amen.
Amen.
Tusome katika huo mstari wa 15. Then the angel of the Lord called to Abraham a second time out of heaven and said, Myself I have sworn, says the Lord, because you have done this thing and have not withheld your son, your only son. Blessing I will bless you, and multiply I will multiply your descendants. Amen.
Amen.
As the stars of the heaven and as the sand of seashores. Amen.
Amen.
Jamani, utahesabu baraka za Mungu hazihesabiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukahesabu baraka za Mungu. Na Mungu akamtokea Abrahamu mara ya pili, akamwita pale alipofanya ya ile dhabihu pale, na alipomaliza na kuita ile yale hapo hapo mahali akapaita Mungu atajitolea mwenyewe. Amen. Akanena na yeye mara nyingine, sauti akaisikia. Hii sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Na ikamwambia hivi, jamani, huwa nasema pale Mungu wako jamani, weka tu hapo, wewe usitoke. Amen. Usitoke, angalau uone huyu Mungu yale ambayo amekuahidi akiyatimiza kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uyaone, uyaone, uyaoje. Akamwambia hivi, huo mstari wa 16, verse 16, and said, by myself I have sworn. Tuanze mstari wa 15. Then the angel of the Lord called to Abraham a second time out of heaven and said, by myself I have sworn, says the Lord. Amen.
Amen.
Mungu akamwita na akamwambia ya kwamba mimi Mungu nimeapa ya kwamba baraka nitakubariki. Mungu amesema nini? Ameapa kwa Abrahamu ya kwamba baraka nitakubariki na ongezeko nitakuongezea wewe na uzao wako.
Amen.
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 Kwa nini? Si ni kile kitendo, si alikuwa ameamua kumtoa mwanao pekee. Amen.
Amen.
Lakini hapo sababu Mungu angalia roho. Mungu aliangalia roho ya Abrahamu, na Abrahamu alikuwa tayari kabisa na amefanya uamuzi, nitamtoa. Si Mungu aliniambia nimtoe, nitampea. Hapo Mungu aliangalia roho ya Abrahamu na akaona kabisa kabisa Abrahamu atamchinja mwanawe, anitolee mimi dhabihu kwa sababu amenisikia na ameniamini. Amen.
Amen.
Na kutoka hapo Mungu angekubali hicho kitendo kitendeke, akampatia dhabihu na akamaliza pale. Na walipotoka pale, Mungu hapa anatokea tena Abrahamu na anamuita na anamwambia hivi ya kwamba jamani, ninaapa mimi Mungu baraka nitakubariki.
Mungu akikwambia atakubariki, baraka zake wewe utaziweka. Baraka za Mungu hazitafutwi hapa ulimwenguni kama za mtu mwanadamu. Kutafuta, kufanya bidii ndio kazi yako ikubariki upate fedha. Mungu mwenyewe baraka zake akikupatia, na hapa ameambia hivi Abrahamu, sikia, I have sworn, nimeapa mimi Mungu baraka nitakupatia, baraka nitakubariki, na ongezeko nitakuongezea wewe na uzao wako, wala baraka zako Abrahamu zitakuwa kama vile mchanga wa baharini. Nani ambaye anaweza akahesabu mchanga wa baharini jamani? Na zinang'aa kama jua. Nyota tu. Amen. Haleluya. Vile ninaongea hivi ninaonyeshwa zile zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sababu gani? Yesu si aliniambia ya kwamba mwanangu, angalia, hebu tazama baraka zako vile zinakaa. Kuniinulia mchanga katika seashore na kunionyesha vile ni nyingi na zina fly. Jamani, huwezi ukahesabu baraka za Mungu. Amen. Asihesabiki machoni pa mwanadamu. Mungu akikubariki, hapo ndio wanasema ule mtu si wa kawaida tena, sababu hautaeleweka, wala hakuna mtu atahesabu, wala hakuna mtu ambaye atajaribu kukuelewa. Ukifanya hesabu yako kama mwanadamu, hawatakuelewa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia, hapo ndio huwa wanasema, wanafungua vinywa vyao na wanaanza kusema, jamani, hizo pesa sio za kawaida. Amen. Hizo vitu sio za kawaida, msikaribie yule mtu, atawaambukiza kile kitu kiko ndani yake. Amen. Sababu gani? Baraka za Mungu haziwezi zikahesabika. You cannot count God's blessings. God's blessings. Amen. Akamwambia hivi Abrahamu, I have sworn blessings. I will bless you and multiply. I will multiply you and your descendants. And your blessings are like the sands of the seashores. Amen. Mchanga wa baharini, nani anaweza akauhesabu? Enda chukua ule mchanga wa baharini jamani, hesabu, alafu niambie utahesabu. Baraka za Mungu hazihesabiki. Mungu akikubariki na uhai, afya, haukufi, hauziki, neema, kibali, fedha, mali, jina kubwa, jina zuri, watoto wazuri, baraka kwa mke wako, baraka kwa mume wako. Jamani, utaanza kuhesabu gani na uache gani? Amen.
Amen.
Nyota nzuri kwako na familia yako. Chochote ukigusa kinang'aa, chochote ukianzisha kinaongezeka tu. Mbuzi zako zinazaana, ng'ombe ni mazao, shamba ni mazao. Utahesabu gani na utawacha gani? Amen. Baraka za Mungu haziwezi zikahesabika. Na akamwambia Abrahamu, jamani, baraka nitakubariki na ongezeko nitakuongeza Abrahamu rafiki yangu, wewe na uzao wako. Tazama Abrahamu, baraka zako ni kama mchanga wa baharini, hauhesabiki. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kinywa cha Mungu kilinena na Abrahamu. Amen. Na hapo hapo ni kwa sababu gani hii ilikuwa inatendeka? Ni kwa sababu Mungu aliangalia na akaona roho ya Abrahamu. Alipomwambia ya kwamba enda nitolee mwanao kama dhabihu, alitoka na alikuwa tayari kutoka. Wakati Mungu anakupitisha mapito makali, jamani, sikia, akikupa mtihani, fanya huo mtihani, maliza mtihani, pita kiwango hicho kingine, baraka zingine, kitu kingine kipya. Amen. Kitu kingine tofauti kipya. Na wanasema mimi huona Mungu akinizawadi kwa zote. Amen. Kiwango kimoja hadi kingine, Uzuri wake umeuona jamani, na amekwambia ya kwamba nimekuahidi hii, nimekuahidi hizi baraka zangu mwanangu. Jamani, eri na ndio ujue kweli Mungu yuko kwenye yale madhabahu. Bwana anasema hivi jamani, ya jaribu madhabahu. Amen. Enda tu jaribu, atakutendea tena, enda atakutendea tu. Alafu kama amekuponya magonjwa ya kansa, amekuondolea umasikini, amekuondolea kicheko, amekuondolea aibu zote, jamani, si hata umeona kweli kuna Mungu pale? Amen. Si ubakie hapo, kila siku ata unlock new things to you. Amen. God will always unlock new blessings, new blessings, new blessings and new things to you. Amen. Each and every time. God will do it for you. Why? Because you are his son. He knows you in his heart. Amen. He will do it for you. Blessed. Jamani, mimi nashukuru Mungu sana. Kwani matendo ya Yesu Kristo yale mwana akiyafanya kwenye madhabahu, jamani, makubwa. Amen. Nikisema ya kwamba Mungu alifunulia siri zake, si ni kweli? Si Mungu anena na mimi vizuri kama rafiki yangu, na nikasema ya kwamba mimi hapa chini ya jua hakuna kitu ambacho naogopa kama Yesu akose kunena na mimi vizuri, sio kunena tu, anene na mimi vizuri. Amen. Sababu akinena na mimi vizuri, anifunulia siri zake na maajabu yake ananionyesha. Amen. Hiyo ndio nasikia niko sawa. Amen. Na hivyo nikasema kwamba jamani, juzi si kulikuwa kuna kitu kiendelea kule Carolina huko North Carolina, huko Miami, North Carolina huko kuna hurricane inaendelea. Umesikia? Wenye ambao wanaangalia news, amen. Mimi sikuwa naangalia news, lakini nilionyeshwa na Mungu. Amen. Inatoka wapi? Kulingana na news wanasema inatoka katikati ya Atlantic Ocean, Atlantic Ocean katikati huko, na inapiga, wanaita ni Hurricane Irene, inapiga na ifagie the shores of the ocean. Amen. The shores of the ocean Atlantic ni hizo mataifa zenye ziko hapo na ni huko North America huko. Amen. Niliona hiyo kitu. Bwana asifiwe. Kwani Mungu alinionyesha? Si maji Yesu anatawala? Maji ya bahari. Si Yesu anatawala maji? Si aliumba maji na akaumba nchi kavu. Maji ikae baharini na nchi kavu ibaki nini? Maji ibaki huko. Bwana asifiwe. Kinachosababisha hii, mimi hiyo kazi yangu ni kuangalia hapo. Kwa nini maji inachafuka? Bahari inafanya nini? Bahari na itulie na itii sauti ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Hizo wingu nilikuwa nazimonita kuanzia Wednesday wiki. Amen. Nimekuwa hapo nafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaniambia kwamba follow, niangalie kwa news, niendelee kuangalia. Amen. Sasa mimi nimekuwa nikiangalia news za huko. Mimi niko Korompoi Kitengela. Lakini sijui kinachoendelea Kenya. Ukweli ni kwamba sijui news za Kenya. Lakini ukiniuliza news za huko North Carolina, huko nitakwambia zote. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi naangalia hiki. Si lazima ni monitor. Ukweli ni kwamba wakati hizo waves walikuwa wanasema, wakati ilikuwa sijui wave 2 zinaenda na numbers 1 2 3 4 5, sijui ilikuwa inaisha this weekend. Lakini wao walikuwa wanangojea vile walikuwa wanangojea iswipe na ilete damages and deaths. Hakuna death. Amen.
Amen.
Hakuja kuwa na maafa. Maji ndio inapiga, ni upepo unavuma, unakoroga bahari kulingana na wao sayansi. Amen. Kiroho mimi najua huko nini inaendelea. Amen. Mimi kuguza hivi bahari kiroho, nakwambia bahari tulia. Tii sauti ya Mungu. Kiroho dakika ngapi? Na hiyo kitu yote Angalia hizo kala zilibaki hapo. Hiyo kitu ilibaki kwa mkono siku hiyo hiyo. Amen. Na Mungu akasafisha. Siwezi kuwekelea mkono kwa ajili. Msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alinionyesha ndio niweze fanya nini? Kumaliza. Amen. Isije ikaleta maafa. Ilikuwa ni ipige wakati wa ulikuwa nasema iko number 2. Wana hesabu in stages. Stage 1, stage 2, stage 3, stage whatever. Sasa stage 2 ndio walikuwa wanangojea ifanye maafa katika shores, sea shores. Ingie maji ilikuwa ingie katika hizo mataifa, ingie ndani iue watu. Na ipakie na iue watu. Si watu walikuwa wanasema mimi nikifuatilia kwa news naona watu wanakuwa evacuated. Amen. Walikuwa wameambiwa. Kuna watu wamesoma na Mungu atusaidie tukuwe na good meteorologist Kenya. Amen. Wako ni wazuri. Lakini pia msituambie kunanyesha alafu ni ukame. Amen. Hata mkisema kuna ukame na hii mawingu itasikia kunanyesha, itasikia kunanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa wakati nilisha mvua mahali fulani na ikanyesha. Ukweli ikanyesha kweli, si uongo. Ilitisha mahali fulani na ikanyesha, ikasikia na ikatii. Kila kitu ni roho. Ukiwa juu ya vyote utaziamuru zote na zitatii. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu anaita Hurricane Irene huko North Carolina. Sikudanganya. Hakujakuwa na maafa. Destruction vile walikuwa wanangojea itendeke, haijatendeka vile. Amen. Si maji na inyamaze, maji iwe chini, maji iwe tulivu. Na nikaona bahari imenyamaza. Na ilikuwa inakorogeka hivi. Amen. Hiyo Yesu alinionyesha kwa sababu gani? Amenionyesha yote hayo sababu anajua amenifanya kiwango gani. Ikiwa alinifanya ya kwamba naweza nikafanya hiyo, sinifanye, sitanionyesha na hata nificha chochote. Niliyaona yote na mengine mengi mengi. Amen. Mengi sana yote. Juzi nikasema kuna kitu kinaendelea Kenya kwa misitu ya Kenya. Nilisema sitaenda huko sababu niliona yote. Mimi sijui, kwani mimi najua misitu ya Kenya jamani? Lakini Mungu si aliniletea na akanionyesha vitu vingi sana ambazo zinaendelea katika maafa ambayo inatendeka katika misitu ya taifa hili. Na kwa nini? Na ni nani ambao wanahusika? Sikudanganya. Yote niko nayo. Lakini siendi huko. Sinifanye yangu. Amen. Vitu vinafanyika. Vitu vinafanyika. Na ni ukweli ya kwamba wamejificha, wamevaa smart, lakini wanahusika moja kwa moja. Amen. Unawajua kabisa, wako wapi? Sikwambii, najua wako wapi. Amen. Mungu asafishe misitu yetu katika jina lake kuu, uko kuwake tu moto. Anayefikiria kupeleka watu misituni na maafa yatendeka kule na anahusika. Jamani, jamani, na mvua mchana kucha, mchana kucha tu kabisa. Jifiche, nitakutoa ngumi, utapatikana mchana. Amen. Utapatikana mchana. Tenda dhambi kwa giza, nitakuvua nguo, mchana kabisa.
Na hakuna mtu atawekelewa kesi yenye si yake. Raundi hii pia niko Shakahola. Hiyo kinachotendeka, Bwana asifiwe. Hautawekelea mtu kesi isiyo yake, na siendelee kupita hapo. Amen. Mtu mwili wa nyama nikasema hivi wiki iliyopita, you have heard of Shakahola 1. Prepare yourself for Shakahola 2, which will be more worse. It's coming. Because things are happening in our forests in Kenya. Not only in Kilifi, lakini kwa misitu ya Kenya mingi. Aberdares, Karura, Ngong, vitu vinafanyika. Amen. Vitu vinafanyika. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja, inakuja. Amen. It is coming. It is coming. Beba mzigo wako mwenyewe. Usije ukaita watu kwa njama, wala ukataja majina ya watu. Mzigo wako mwenyewe. Na hata ukikataa kubeba, kuna watu wanaweza kukubebesha kwa lazima. Bwana asifiwe. Mimi si kwenda kutembea huko jamani. Mungu ambaye ako ndani yangu, ambaye anitembeza huko, akanionyesha vilio na damu ambao mifupa ya watu, nyama za watu, minofu ya watu inafukuliwa na wanyama sababu ya mtu. Mungu afanye yake. Bwana asifiwe. Mungu afanye yake. Unayafanya usiku na Yesu afichue mchana, afichue mchana. Ni uchungu na kwangu haikuwa rahisi Yesu kunionyesha, lakini si Yesu ni Mungu, ananipipia yote, ananifichulia yote. Amen. Ulinzi wa Mungu uwe kwa watu wetu, uwe kwa watu wote, watoto wa mama, watu wote Kenya, mipaka yote ya Kenya, misituni, mitoni, popote pale Kenya, taifa langu, ulinzi wa Mungu juu yako, taifa langu. Amen. Na Mungu afunike taifa langu na damu yake ya udhamana, na wanaofanya dhambi usiku, Mungu aifichue mchana. Bwana asifiwe. Ilikuwa inaumiza kweli. Nifunge macho tu hivi na ninasikia harufu. Jamani, wanasema hii mapua yangu inasikianga harufu ya vitu. Amen. Mbali sana. Si yako. Kwani si nimebeba tu. Ni yangu. Wenyewe imekuwa si ni yangu, si iko kwangu. Siku ingine huwa nasema jamani, huu mwili si wangu. Bwana asifiwe. Ukweli. Ikiwa macho inaona kwingine, masikio inasikia kitu zinatendeka huko mahali. Macho inaona. Hii pua inanusa harufu ya kitu. Na nikafunga macho hivi nilipoanza kusikia harufu fulani. Kufunga macho.
Kuona mili ya watu. Nikauliza Mungu, hapa ni wapi? Hii ni nini? Akanionyesha vizuri. Akanifunulia yote. Amen. Na akaanza kunionyesha na akaanza kunitembeza. Bwana Yesu asifiwe. Mchana kutwa siri yako ni vitu vyote. Wewe mtenda dhambi. Wewe mtenda dhambi. Wanasema dhambi iitwe nini? Dhambi. Dhambi isibatizwe. Ikae vizuri. Muuaji utabakia muuaji. Ewe mwanadamu, mwili wa nyama Mungu alikuumba tu. Una mamlaka kutoka wapi uweze kupeana damu za watu? Hapana. Kunao wataoneshwa na Mungu na kunao watakusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hivi. Msione kama mama ni kama mama tu. Jamani, sawa, mimi ni mama. Ukweli kabisa. Lakini je, hizi vitu niko hapa ninatoa wapi? Si Mungu ananionyesha yote? Ambao wanamwamini Mungu kabisa katika roho na kweli, tuombee taifa hili kabisa. Ukiomba, taja taifa la Kenya, taja misitu ya Kenya, misitu, forests. Amen. Katika taifa hili taja na useme hivi ukiomba, ambao wanaomba Mungu katika roho na kweli. Amen. Mwambie Mungu kitu kuhusu taifa hili, mwambie Mungu kitu kuhusu misitu yetu, na mwambie Mungu aondoe maafa katika taifa letu. Amen. Katika taifa la Kenya aondoe maafa. Barabara zimesimama, imelipuka ingine kule. Hivyo hivyo kunaye Mungu na kunao ambao Mungu hunena na wao na anawafichulia chochote. Bwana asifiwe. Sio kwa kiburi, lakini kwa unyenyekevu mwingi. Tuombee taifa hili kwa ajili ya vitu ambavyo vinaendelea katika taifa hili, maafa. Na mimi nilipofunga macho haya, niliposikia hizo harufu, jamani, imekuwa muda, hii wiki ya pili, na huwa nasema masaa kwa Mungu ni mingi sana kiroho. Amen. Kiroho lisali moja, kiroho ni kubwa sana, vitu vingi vinatendeka within one hour. Amen. Ilikuwa wiki iliyopita, niko huko namalizana na hiyo ingine, ndio hiyo kule, Mungu akanipeleka kule. Wiki yote hii nimekuwa nikifuatilia zile habari zilikuwa zinaendelea kule. Mungu alinificha, ananifunulia, ananifunulia na atanionyesha na undani. Amen. Si yeye ndiye anajua uzima, uhai. Maji ibakie katika bahari, nchi kavu ibakie nchi kavu. Amen. Misitu ibakie misitu, watu wache kwenda kwa misitu. Watu wanaenda maombi, na ni wamama na watoto wa rika. Amen. Nikimaanisha wamama, namaanisha wamama wa rika ndogo, 30s, 40s. Hakuna wazee huko ambao nilikuwa naona leo. Nikifunga hivi macho yangu hivi, ni watu ambao ni wadogo, umri wa 30s, 40s. Wanaume 30s, 40s. Alafu wanaenda na watoto huko. Prayer and you fast for what? Ati mnaenda kuomba msituni, mnakufa huko. Usidanganywe. Kula shiba, kula sukuma, Mungu aenda kazini. Ikiwa ni mchungaji wako anakuambia twende msituni tukaombe, akuombee yeye, afasti yeye, akikufa akufe yeye. Kweli? Wanaambia watu twende maombi msituni. Msituni. Ati for days we fast and pray.
To die there. Fasting. Hakuna kitu kama hicho. Sijakataa watu waende msituni kuomba. Lakini je, mnashikana kikundi, tunaenda. Dini yetu inasema, kanisa yetu inasema, tunaenda msituni kuomba. Mnaombea huko, mnaomba kweli mpaka mnakufia huko, na pastor ameshawacha huko, ameenda kukunywa soda yake na anakunywa pia na Amen. Mungu abakie Mungu. Jamani, na dhambi ibakie dhambi na shetani aitwe shetani. Amen. Mimi wanasema hivi. Mara ngapi mimi nimewaambia fast? Nishasema fast. Mara ngapi? I do it for you. Amen. Mimi nina fast kwa sababu yenu. Kwa nini? Si Mungu amenifundisha hivyo tangia mwanzo. Na wabeba na nena na Mungu mimi kwa ajili yenu. Kwa ajili ya madhabahu nitakosa kukula, nitafast kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya kuwabeba, kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kuangalia maisha yenu, kesho yenu. Amen. Nyinyi wakati nawaambia mufasti, mufasti mpaka ati mwende msituni, hiyo ni ubaya, hiyo sio injili ya Yesu Kristo. Amen. Mnaambiwa fast. Fast, fast, fast. Na kuona. Amen. Mwenyewe uko sawa kabisa. Sacrifice watu. You sacrifice people in the name of praying and fasting. Funga hiyo kitu nitaifunga mimi na unijui na sikujui, lakini nakujua kiroho vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu jamani, abakie kwa Mungu. Na hebu tumhubiri Mungu ambaye tunamjua tu. Mhubiri ambaye unamjua kwa matendo yake. Amen. Mhubiri ambaye unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mimi nifunge. Wacha mimi niende msituni nikanena na Yesu. Wacha mimi nipande na nikwee mlima ninene na Yesu Kristo. Wacha niende kwenye jangwa ninene na Yesu Kristo kwa niaba ya watu ambao wana madhabahu haya. Kwa wale hata ambao wanafuatilia ibada hizi na wanakona tu. Kwa wale ambao wanafika kwenye madhabahu haya na Mungu ameondoa mauti kwao. Wacha niende ninene na Yesu mimi. Alinijua mimi. Amen. Anijua mimi. Na wabeba nyinyi. Amen. Ni uchungu lakini haipendezi, haifai. Amen. Haipendezi hata kidogo, wala haifai. Pasta, mchungaji, beba washirika wako, washirika wasikubebe. Amen. Wabariki wewe, waombee wewe, wape kile Yesu amekupa. Ikiwa ni uhai, wape uhai. Amen. Wanenee baraka ambazo unazijua, na kama uzijui, funga kinywa chako. Na nikasema sio lazima uwe mchungaji, wala sio lazima uwe pastor. Unaweza fanya biashara tu na maisha yako yasonge. Amen. Hapa chini ya jua Mungu ndiye huchagua na Mungu ndiye huchagulia yule apendaye. Bwana asifiwe. Mungu hupeana kwa yule apendaye. Hatuwezi tukatoa sote. La. Lakini ukitumia ukora, nikasema raundi hii kuna watu wengine pia Mungu amechukua. Hautataja mtu hapa, uende naenda. Hapana. Amen. Beba mzigo wako mwenyewe, na hata sitangojea ubebe, nitakubebesha. Amen. Wacha nifikie hapo. Kwa hiyo story si vizuri kwako. Nisema imesema kwa sababu imenikwaza kidogo.
Kila mtu
Mzigo wake.
beba mzigo wako hapa chini ya jua kuna Mungu. Amen.
Amen.
Kunaye Mungu, na Mungu afichiki wala macho yake yaona yote, aonaye yote ndiye. Utamficha Mungu nini na utaificha wapi? Amen.
Amen.
Utamficha nini na utaificha wapi? Mungu anatubariki sote. Tuombee taifa hili, tuombee misitu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuombee kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo, kwa huduma zake. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, jamani, hebu tuombee taifa hili. Amen.
Amen.
Tuombee taifa. Na ukiomba usisahau kutaja misitu yetu.
Amen.
Misitu. Tusisahau kutaja misitu yetu. Kila wale kuendelea kuna sitima. Lakini Kristo Yesu aonaye yote, asiyefichika, anajua yote. Hatataja suluhu mwenyewe. Amen.
Amen.
Sote tubarikiwe sana na Yesu Kristo. Kwa ajili